Mgombea wa urais kwa tiketi ya ADC Zanzibar, Hamadi Rashid Mohamed, amewaomba Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla kukiamini chama hiko wakati tukielekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu ili kilete mabadiliko ya kweli. Mgombea huyo akizungumza na waandishi wa habari huko Kiembe Samaki amesema chama cha ADC kinatarajia kuingia madarakani kwa njia ya kupiga kura, yaani kuchaguliwa na wananchi na sio kwa namna nyingine.
ADC ni miongoni mwa vyama 19 vya siasa ambavyo vimeingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, na kwa bahati nzuri katika kipindi chote chama chetu hakijawahi kususia uchaguzi wa aina yote, huo uchaguzi mkuu au uchaguzi wa marudiano. Tumekuwa wakati mwingine tukipata lawama, tukionekana kama sisi ni party ya CCM kwa sababu tu tunashiriki uchaguzi. Wanasahau watu kwamba vyama vinaendeshwa kwa katiba zao, taratibu zao. Katiba yetu sisi inasema ADC itaingia madarakani kwa kupitia kwenye kura na si kwa njia yoyote nyingine. Na hiyo huipati kama hukushiriki uchaguzi. Ndio maana tunashiriki uchaguzi zote kubwa, chaguzi zote ndogo, mradi tu ina uwezo wa kufanya hivyo. Mimi hatushiriki ni kwa sababu uwezo wetu wa kutokushiriki ni mkubwa. Kwa hiyo mtuelewe kwanza msimamo wetu huo, na wananchi watuelewe kwamba sisi tunaheshimu sana katiba za nchi. Sema ni waombe Wazanzibari na Watanzania kwa jumla waiunge mkono ADC. Ni chama serious, chama makini, chama ambacho kitawaletea maendeleo ya kweli.
Mbali na hayo, ameviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kudumisha amani na kuvitaka kutotumia nguvu wakati wote wa shughuli za uchaguzi, pamoja na kuvihasa vyama vingine vya siasa kutovuruga amani kwa ujumla.
Lakini pia ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vijitahidi kuendelea kudumisha amani na utulivu, kazi wanaoifanya, na wajitahidi sana kutokutumia nguvu za ziada pale ambapo hazistahiki. Pale ambapo zinastahiki sheria zinaruhusu, lakini kwa jumla huu ni uchaguzi, ni civil action, ni tendo la kijamii, halitegemewi sana nguvu za kijeshi au za kiulinzi zitumike sana. Kwa hiyo ombi langu vile vile, vyombo vyote vinavyohusika tusimamie sheria na taratibu, na sisi vyama vya siasa tusimamie sheria na taratibu ili tusivunje au tusivuruge amani ya nchi yetu.
Chama cha ADC kinachoongozwa na sera zake za Shibe Kwanza kimelenga kuhakikisha wananchi wanapata chakula cha uhakika na afya njema kwa kuboresha kilimo na miundombinu wezeshi. Kutoka Zanzibar, Hashim Kasim, Daily News Digital.